Mashabiki bwana wa Instagramu hawana maana, yaani hiki kinaweza kikawa ni kituko, lakini inabidi ifike time wasanii bwana wajiangalie na wajitathmini. Yaani Rayvanny imefikia hatua anafananishwa kama Zuchu, yani kama mwanamke, kutokana pia na aina ya misuko ambayo amekuwa akisuka, lakini pia kile kitendo cha wasanii wa kiume kupaka lipstiki. Hii bwana imekuwa ni hatua ambayo sasa bwana naweza nikasema kabisa kwamba wasanii wa kiume wajitathmini, yaani wasipoangalia idadi ya mashoga, idadi ya mambo ambayo yangekuwa yanaleta uchochezi katika kuharibu taifa letu la vijana wa kiume, manake litaendelea kuharibika kwa kasi sana, kwa sababu hawa wanaojiita vioo vya jamii ndo kwanza wamekuwa wakiendelea kuwa katika mazingira ya kupotosha jamii. Msanii wa kiume anapotoboa yani pua na kuweka kipini, yani unafikiri inatengeneza usaliti gani mbele ya watoto wa kiume wenzie? Kwa sababu ni hatua ambayo amekuwa na ushawishi na amekuwa na watu ambao wanamkubali na wanampenda. Kwa hiyo kitendo cha Rayvanny kuweza kusuka misuko ya kike ama kupaka lipstiki, hii inakuwa ni sehemu ya kuweza kuwa inspire wale vijana wa kiume waweze kufanya kama yeye anavyofanya, na ndio maana imefikia hatua watu wanamuita Rayvanny kutokana na the way jinsi alivyo na misuko anayoifanya, lakini pia na ile mitindo ya kupaka lipstiki, watu wanamuita kama mrembo. Na sio Rayvanny peke yake, hii ni kwa wasanii wote kuanzia kina Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia na wasanii kadha wa kadha ambao wamekuwa na tabia kama hii, na ndio maana always Ali Kiba King Kiba ameonekana kuwa ni msanii ambaye yuko humble, lakini pia msanii ambaye amekuwa always katika piki ya kuweza kuwa na heshima kubwa, kwa sababu amekuwa akilingania na amekuwa katika msimamo mkali kabisa wa yeye kama yeye kuweza kuto kubadilika, labda kutoboa sikio, kutoboa sijui pua ama kufanya misuko ambayo ni ajabu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment, ila utani wa kweli bwana, watu namuita Rayvanny mrembo.